Rika kiweta
Mke wako anatoka na rafiki.
Chineke na-eme bí mo bá béèrè pé mẹ́pẹ́kù àwọn fè.
Epo. Tufaa mwenyewe. Sasa mbona uko peke yako?
Sasa mimi nitembee na nani jamani, ongozana na nani ndugu yangu?
Wewe jinsi ulivyokuwa mzuri, inatakiwa utembea na mtu anakuwa anakuimbia mapambio.
Animbia mapambio, kwani mimi nimekufa?
Si nyimbo za mahaba. Yaani namaanisha nyimbo za mahaba.
Wewe unafurahisha nyimbo za mama.
Mfano, Alice, ngoja kwanza nikupe tune. Na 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 na. Sasa unaingia sasa wimbo wenyewe. Njoo dari, njoo dari, nikung'oe meno. Umeona?
Uning'oa meno tena?
Basi nikupige konzi.
Bana sema nini, nisindikize hapo basi, kuna sehemu naenda mara moja.
Au unataka nikupige konzi?
Twende bwana, wewe mimi nakujua swaiba wangu bwana.
Niambie mheshimiwa.
Ah, you're welcome.
Sasa mheshimiwa, kipindi nimekaa pale nikakuona hapa nikasema ngoja nisogee nimsalimie mheshimiwa wangu pale, japo nipate mawili matatu nimwelekeze anisaidie.
Mimi nimekuja hapa na shida yangu sio shida, yani ni shida kwenye furaha wanasema ye. Ya, nataka unisaidie jambo moja kaka. Kuna sehemu nataka unisaidie kwenda kupeleka barua uchumba.
Barua. Reta.
Yes, leta.
So you want me to be Mshenga? I know you. I know you. You know, since I was born, I have a degree.
Yeah, nataka uwe mshenga. Yeah.
I've been Mshenga and until I got a degree. You know, yeah. Don't bring this close.
Yeah.
You know, people, they know us very well and they trust us. No? Wananiamini people. Oga, oga, please, Mshenga. My brother, you know this
Na hiyo barua nataka unipelekee kwa msichana mmoja anaitwa Apple. Yeah, Apple.
April.
Yeah.
The same April, she stays somewhere there.
Yeah.
So you want to marry April? Yeah?
Na ndio maana nikaja unisaidie, najua wewe kila kitu.
Hey, wait. Yeah, my brother. Don't worry. Don't worry. I'll do that for you. Hmm? Naenda, peleka barua. Thing will be okay. Don't worry about that.
Sawa, nashukuru, nitashukuru sana.
Okay, after doing this job, are you going to give me something? You know, to be Mshenga, it's not a simple like what do you mean? You know, something like money, chochote kitu.
Yeah, haina shida.
Money, huh?
Yeah, haina shida.
Are you sure?
Yeah.
My brother, they do that.
Asante sana.
They did that.
Yaani nashukuru sana.
Okay, don't worry. So my brother, me, I'm reading.
Okay.
So I'm reading. I can't read it, yeah?
Okay.
Mm. See you next time.
Okay, thank you.
Sasa ufuatishe hivi nilivyokuambia, sawa? Fanya hizi 1 mpaka 5. Ukimaliza utanionyesha. Kaka, vipi?
Na mimi nachora midoli.
Toba. Kila kakangu ishui vituko. Kila siku mara hili mara lile. Jamani. Na hizo nguo zako ambazo hutaki hata kubadilisha. Bwana, kazi tunayo. Tena nimekumbuka kitu kaka. Unamkumbuka Tanita?
Tanita.
Tanita bwana, nilionana naye. Tulizungumza mambo mengi kwa huko. Kitu ambacho tulimalizia inavyoonyesha wewe na yeye mmeelewana. Na anasema kwamba amekubaliana na makubaliano yenu. Yaani amekubali umuoe.
Mimi anafinya. Anafinya. He. Sasa akiamua kukufinya afu anakufyonza. Sasa kule kufyonza kule. Siwezi kumuoa na mtu ananifyonza.
Toba.
Anakufyonza. Hicho tu ndio tunachogombana naye.
Ndio mmefikia huko?
Mimi kufyonzwa sitaki.
Makubwa. Mtu umefikia wapi? Sawa. Hapa umeenda vizuri. Sasa nenda kamalizie chumbani hizi 1 mpaka 5. Sawa? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Chumbani.
Chumbani? Kufanya nini?
Sinaenda kumalizia.
Haya, nenda.
Here tu. Hi babe. How are you? Uko poa? Sawa.
Safi.
Mbona wasiwasi?
Wasiwasi lazima, wasiwasi kuna watu hapa.
Yule si rafiki yako kwa watu wale.
Ndio nipigie simu.
Nakuwa mtu usije kwako. Kila siku nakuja kwangu, mgeni kuja kwako.
Sawa. Nikija hapa huwa
Sikiliza nikwambie Fred, unajua nakupenda. Unajua mimi nakupenda sana.
najua hiyo.
Hata ni yule Mwarabu si Mpemba si Mkenya. Hata ni naye yani chusi yani sijui. Basi tu roho inanikwama yani. Hata mimi
Sikiliza nikwambie, sikiliza. Kwani anarudi lini?
Mpemba kaondoka, si Mpemba si Mwarabu anajuaga mwenyewe. Niambie vipi wangu?
Safi.
Niko basi.
Si tu.
Nikishasema mimi kuna nani ya kuongea tena? Sasa. Niambie. Twende chumbani kwanza mwenyewe. Mimi sikuelewi. Wewe ni mwongo saa nyingine hapo inaniuzi mimi. Ah, twende chumbani wangu.
Hebu
Yes.
mgeni aliyekuja hapa umemwona,
Ndio.
na huyo mgeni kaja kwa ajili yako. Huyu mshenga kaleta barua. Sasa la kwangu nilitaka nijue, ni kweli kuna mtu mlikutana huko mkazungumza ukamwelekeza nyumbani?
Baba bwana, ni kweli unachoongea. Huyo mtu tulikutana, kanieleza, mimi nikamwambia bwana, kama kweli unanihitaji mimi basi fuata taratibu kama ilivyotakiwa. Uende nyumbani kwetu kutana na wazazi wangu. Basi ndio hivyo tu. Sasa kama akafika naona ametekeleza.
Sawa. Yaani maana yangu nini? Tusije tukapokea mahari ya watu tukawafanyaje, alafu mwisho wa siku mwanangu,
Ah, siwezi.
sawa eh? Nataka utembee njia kuu. Nikimaanisha nataka kama umelenga ni hapo, ni hapo. Kama umelenga ni huyo kijana ni huyo huyo, si ndio?
Ndio baba.
Sitaki kuona mtoto anakengeuka. Nitakushukuru sana, lakini nakuamini sana mwanangu wewe. Sawa eh? Unasema?
Ni vizuri dadi, kwa kuwa kwa karne ya sasa mwanamke kuchagua mwanaume anayependa ni vizuri. So mi naona dada akafanya vizuri kumchagua mwanaume wake, na kama atakuja kumtambulisha pia sio jambo baya.
Kwani we Nana huwezi kuongea kama sisi, ukaongea Kiswahili kilichonyoka. Yaani kukupeleka Kenya ukakaa miaka 3 ile sijui 4 ukasoma huko, ndio yani unaongea hivyo, huwezi kubadilika ukaongea kama sisi.
Yes, ni lazima niwe na lafuzi ya kule kwa sababu nimesomea Kenya, waelewa? So nitabadilika kadri nitakavyoendelea kukaa Tanzania. Siwazi.
Haya Nana.
Kikubwa tunaelewana tu anachokiongea basi.
Sawa mama, piga mwendo wa Kenya.
Nimeamua kukwambia ukweli.
Una ushahidi wote unachokisema?
Mimi kusikitisha, mimi maana nishawaona sana tu.
So labda nikupe labda mbinu wewe ya kutaka kuwakuta wote. Wewe panga safari ya ghafla tu then utakuta. Tena utamkuta ndani kwako kalala kwenye kitanda unacholala wewe na yeye ndo kalala.
Basi wacha nikafanyie kazi.
Sawa shemeji. Sawa, lakini utaniambia. Wewe utaniambia tu kweli. Shemeji, mimi sikutaki kweli, lakini utaona wewe. Mimi aka. Lakini please naomba usije ukamwambie.
Hapana, siwezi kumwambia.
Usimwambie kabisa kwa sababu utakuwa umenigombanisha.
Siwezi kumwambia.
Sawa, niahidi hivyo.
Lakini tena sitegemei kama Shija ndio kufanya hivyo.
Ndio akashafanya.
My brother, you know what? I already deliver your letter. Huh? Sasa tunafanyaje? Nimepeleka your letter.
Yeah.
What about my money? You know me, I no go do work for free. Me, working for free. You know me well. Eh? I come from Nigeria, Lagos. Come in Tanzania. Not for fun. But money. Where's my money?
Ndugu yangu. Unajua kwenye maisha haya bwana, hamna kitu kama hivi vitu wale wazungu wabaya.
I know that. Listen me.
Yeah.
My money.
Pesa.
Hey, I need my money.
Don't worry.
Don't worry.
Yeah.
Chineke nebe me ebi mo babi lepe me kweku. Awofe. Are you sure?
Yeah.
I don't worry.
Yeah.
He's mad. He's mad.
Yes. Namba si ndo ile ile.
Same number.
Yeah.
I no go change my number. Even if you put me in the water, dip me in the water. My brother, do you think I go forget my number? What is now? I not go pay my number.
Okay. Basi haina shida. Hakuna kinachoharibika.
But you told me that everything is double double. Yeah? I want to see transaction.
Yeah.
I want to see transaction. Money from your account to my account. From your account to my account. My brother. If you go mess, so hey, you know me. I don't talk. You know me.
Okay.
You know me.
Wewe ni zaidi ya ndugu. Yaani umefanya, umesababisha niweze kupata mke. Kwa hiyo sina baya kwako.
My money, my cash money to my account. Oh. Hey, Chineke ndebe. This guy go put my money, man. Hey. I go sing one song for you. Hey, my God is good. Oh. Everything is double, double. Everything is double, double. Go be double, double. Hey!
Uko vizuri, uko vizuri. Uko vizuri.